Jana Mheshimiwa Rais anasema jamani, tumepigwa na tumepigika. Hata TAA humu tumepigwa sana na tumepigika. Kwa hiyo ni kipindi, ndugu zangu, cha tukae tujisafishe, kila mtu ajue biashara yake iliyomweka pale ni kitu gani, sio kwamba ni ajira tu. Hii ajira sawa, unaitoaje nchi hapa tulipo? Tuna chuo, chuo kiko chini ya TCAA, kinafundisha nini kile? Civil aviation. Ehe, hata nyinyi wanasheria kasomeni pale, pata walau certificate ya civil aviation ili ujue assignment yako ni nini. Kinafundisha mpaka mataifa. Sasa hivi kinagombewa na dunia, mpaka wa South Africa wanakuja kusoma pale. Nilikuwa nasikiliza humu nikasema nitasikia mtu anajitambulisha yeye ni marshalling ya ndege, sijamuona hata mmoja. Yule mmemwacha au yupo? Eh? Wawakilishi. Eh. Kwa hiyo nawaomba nyinyi na nyie wawakilishi wote tuwe kwenye taaluma ya uendeshaji wa ndege, na chuo kipo, soma hata masomo ya jioni ili tujitambue. Nilikuwa namtania mwanasheria, unajua hizi sheria nazo common law, tumesoma sheria za common law, lakini unapokuja kwenye taasisi kama hii lazima uwe specific. Nilipokuwa TASAC kule, bahati nzuri mwanasheria tumekuwa naye Wizara ya Ujenzi, nikasema hapa tunahitaji mwanasheria ambaye amespecialize kwenye mambo ya marine, au sio kaka? Lakini nikamkuta mwanasheria amespecialize mambo ya mazingira. Sawa, kiasi vinaendana na bahari, lakini tunahitaji mwanasheria aliye specialize kwenye mambo ya nini? Ya marini. Ukija na hapa kwenye viwanja vya ndege kuna aina ya mwanasheria ambaye tunamhitaji. Mimi nimekuwa mtumishi wa Wizara ya Ujenzi, tena mwishoni nikapelekwa TANROADS, na nimehendo mikataba mingi sana, nimehendo mpaka adjudication mpaka arbitration, lakini tumekuwa tunashindwa kwa sababu ya aina ya wanasheria tulionao waliosomea common law. Unakwenda kupambana na mwanasheria ambaye he was a civil engineer kule Ulaya, baadaye akasoma sheria. Alishakuwa mjenzi wa barabara, ni civil engineer, baadaye anakwenda kusoma sheria. Utamshinda huyo? Na wewe uliyosema common law hapa. Ndio maana tulikuwa tunapigwa mno, ndugu zangu. Kwa hiyo muhimu tu niseme kwamba ndugu zangu na ndugu mwenyekiti, nataka tudefine kwanza majukumu yetu ni yapi. Majukumu yetu sio uhasibu, hapana, ila hawa lazima wawepo, lakini sasa wasiwe ndo wamedominate sasa. Majukumu yetu sio sheria. Sasa umeleta wanasheria wengi, mwisho watafungua mahakama hapo. Ndivyo nilivyo bwana, popote napofika huwa napenda kuchambua majukumu ni nini. Nilikuwa napanga kuitisha kikao na nitawaita na nishawaambia hao. Nimwite mtu wa TAA, mkurugenzi wa TAA, nimwite mkurugenzi wa TCAA, nimwite na mkurugenzi wa TMA. Si mnafanya kazi pamoja nyinyi? Na ningetarajia hata uwakilishi uwepo humu. Kuhusu masuala ya tozo, nimekuelewa, lakini lazima kwanza tufanye kile kikao. Lazima tufanye kile kikao. TCAA ndo mdhibiti wako, lakini naye pamoja na udhibiti, jamani, hivi mafuta ya ndege yanadhibitiwa kwenye bei? Diesel inatolewa bei, kuna mdhibiti EWURA. Petroli mdhibiti EWURA yupo, maji anadhibiti, mafuta ya ndege anadhibiti nani? Segele.
Mfanyabiashara wa mafuta ya ndege yeye yani hakuna control, anajiendea tu. Ndio maana nimesema mtauza wenyewe, huko ndo unakokwenda. Lazima sijui kwa sisi wanasiasa, hata leo asubuhi nilikuwa nawaambia hivi, Wizara ya Ujenzi watumishi wako wangapi? Pale mnajua wizara yangu ina wizara tatu. Na katibu mkuu wa ujenzi anajua wa kwake. Katibu mkuu wa mawasiliano naye anajua watumishi alionao, lakini wizara ni moja. Wa uchukuzi naye anajua. Sasa wote jumla ni kiasi gani? Mimi nilivyoingia nakuwa natambua majukumu yangu ni kitu gani kwenye taasisi yangu. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunaanza kujenga ofisi. Mmoja tena akasema hatuko zaidi ya 600, tena ni injinia. Na nimewaacha wameenda kukagua uwanja wetu kule kwa ajili ya kujenga jengo la makao makuu. Nikasema sasa kama tuko 600, tabia ya Watanzania si unaifahamu, kila mtu na gari lake, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunahitaji parking zaidi ya 600 kwenye hilo jengo. Maana huwa hatubebani, kila mtu ufahari na gari lake. Nyinyi mko wangapi bwana? Eh? Na nyinyi mko 700. Eh? Ukiacha askari wa nini? Wazima moto. Mko wengi, lakini kama sasa mko wengi ndo profession ndo hizi, bado na mzigo mkubwa sana. Na wewe bado uko kijana na bado unatafuta watoto, unaweza ukasimama hapo hapo. Weka watu ambao wanahusiana na ile profession. Nyinyi mnatakiwa muwepo, lakini sio kwa wingi mkubwa namna hiyo. Lakini sijajua biashara yetu kwenye viwanja vya ndege ni nini. Nafikiri tukisha define hiyo tunaweza tukajipanga vizuri zaidi na tukaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nyinyi wenyewe ni mashahidi, ameamua kufufua shirika letu la ndege kwa kuoda ndege 7. Ndege 4 tayari zipo zinaruka. Ndege 2 ninazipokea mwezi huu. Tena ni brandi mpya Afrika. Hakuna aliyenunua katika bara la Afrika. 2 tunazipokea, tumeshanunua, ziko tayari. Lakini Dreamliner nyingine inakuja mwakani mwezi wa 11. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya ndege 7, na kwenye bajeti ya mwaka huu tumepanga kuongeza nyingine. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga viwanja 11. Na ndio maana jana nimekuwa kila dakika niko njiani nakuja, lakini nawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ajili ya uwanja wa Msalato. Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali kwamba huo tujenge haraka. Watumishi tunaowatarajia ni nyie ndio mtakao handle pale. Kwa hiyo tujipange.